Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, tukiwa tunaendelea na risala hii fupi inayozungumzia shurutu kalimati tauhid au shurutu la ilaha illa Allah, masharti ya shahada, masharti ya kalima ya tauhid, masharti ya neno la tauhid ambayo yapo saba, na leo tupo katika sharti la tano baada ya kuwa tumetaja masharti manne. Ashartu alkhamis almahabba, almahabbatu almunafiya lilbughdhi. Sharti la tano min shuruti kalimati tauhid, katika masharti ya la ilaha illa Allah, hiya almahabba, ni mapenzi, kulipenda neno la tauhid. Almahabbatu almunafiyatu lilbughdhi, mapenzi yaliyojitenga na kuchukia, kwa maana bi an yuhibba qailuha Allah wa rasulahu wa dina alislami walmuslimin alqaimina biawamiri llah. Maana yake ni kwamba mapenzi yanayokusudiwa ni yule msemaji, an yuhibba Allah wa rasulahu, ampende Allah na mtume wake. Mtu aliyotamka kalima ya tauhid ikiwa hampendi Allah na mtume wake, basi huyo bado hajawa Muislamu. Lakini pia vile vile si Allah na mtume wake peke yake, aipende pia dini ya Uislamu, pia awapende na Waislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumpenda Allah na mtume wake ni kufuata maamrisho yao, si kwamba ni kuwapenda kivipi. Kumpenda Allah ni kutekeleza amri zake na kuacha yale yaliyotukataza, ndiyo kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ule ucha Mungu. Kwa maana ikiwa huko tayari kukatazika na yale aliyoyakataza Allah, wewe hutakuwa Muislamu. Unasema umesilimu, lakini umeamini la ilaha illa Allah, lakini bado hauko tayari kumtii Allah vile amesema, yale aliyoyaamrisha, sababu shahada yako na Uislamu wako haujatimia. Kwa maana ukiambiwa hili Allah amekataza uache, hili Allah ameamrisha ufanye, bila lakini lakini, kwa kuwa Allah kaamrisha unatekeleza. Ndiyo sifa ya waumini wenyewe, wanasema tumesikia na tumetii. Kama ni amri ya Allah lazima mtu atii, na kama ni amri ya Mtume salama lazima mtu atii. Makatazo pia tunakatazika. Huku ndio kumpenda Allah na mtume wake. Pia vile vile kuzifuata sunna za mtume pasina kuzusha. Kwa hivyo an yuhibba Allah wa rasulahu, mtu ampende Allah na mtume wake, ndo almahabba, ndio mapenzi yaliyokusudiwa. Lakini pia vile vile wa dina alislami, pia aipende dini ya Uislamu, aipende kutoka katika moyo wake na kimaneno, awe anaupenda Uislamu. Walmuslimina, pia vile vile awapende Waislamu. Wa min mahabbati aidan, pia vile vile katika mapenzi yaliyokusudiwa, an yakraha ma yakrahuhu Allahu azza wa jalla, ni mtu achukie kila anachokichukia Allah subhanahu wa ta'ala. Isije kuwa mapenzi hayo mtu anampenda Allah na mtume wake, lakini mambo ambayo Allah yanamchukiza yeye bado anayapenda pia, hiyo haitakiwi. Vyote ambavyo vinamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, mtu awe tayari kuvichukia. Mtu awachukie maadui wa Allah, asije akawa anawapenda maadui wa Allah pamoja na kuwa anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah anavyosema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliyaa tulquna ilayhim bilmawaddah Enyi mlioamini, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu mkawapa mapenzi mkao mkiwapenda, kwa kuwa ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hutahesabika unampenda Allah mpaka uchukie kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakichukia, na ukipende kile Allah anachokipenda. Allah anawapenda waumini, lazima uwapende waumini wenzako, lazima uwapende wale ambao Allah amekuamrisha uwapende, lazima uwapende. Ndio maana hapa kunaingia sasa kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mapenzi yanayokusudiwa. Allah anasema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Wapo katika watu ambao wamejifanyia miungu masanamu, wanayapenda kama vile anavyopendwa Allah. Yuhibbunahum, wanapenda hiyo miungu yao ya masanamu, ka hubbillah, kama vile mapenzi ya kumpenda Allah. Allah akasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini wale waumini wa kweli mapenzi yao makubwa yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana waabudu masanamu wanaitii ile miungu yao kama vile wanavyomtii Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi yao kwa yale masanamu. Sasa ndio maana almahabba ikawa ni katika sharti za kalima ya tauhid, kwa maana mtu lazima ampende Allah na mtume wake, lakini pia awapende Waislamu na dini ya Uislamu, na kinyume chake achukie kila kinachoabudiwa kinyume na Allah, na awachukie maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Atuhibbu alhabibi, unampenda yule umpendaye, lakini bado unawapenda maadui zake, hiyo inakuwaje? Atuhibbu alhabibi watadda'i mahabbatahu, atuhibbu a'daa alhabibi watadda'i mahabbatahu, vipi unawapenda maadui wa yule umpendaye huku ukidai unampenda? Yani kwa mfano wewe unampenda mtu fulani, labda mke wako au familia yako au mzazi wako, lakini ana maadui zake yule mzazi wako, lakini wewe unawapenda wale maadui zake, na si kwamba labda wamekosana kwa mambo ya kibinafsi, ni maswala ya dini mathalan. Asa yani almuhimu unachoikusudia, haiwezekani wewe udai unampenda Allah hali ya kuwa bado unawapenda wale maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili haliwezekani. Hayo mapenzi yako yatakuwa ni mapenzi ya uongo. Kwa hivyo lazima umpende Allah na uwachukie maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wote ambao wamekhalifu la ilaha illa Allah lazima uchukie. La yumkin an tadda'i mahabbata alhabibi wa tuhibbu a'daahu, haiwezekani udai wampenda Allah au umpendaye kama ni Mtume Muhammad wa salama huku bado unawapenda wale maadui zake. Hilo halifai kabisa. Hapo inaingia pia kuwapenda watu wa bid'a. Tadda'i mahabbata Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa anta tuhibbu ahla albid'i, unadai wampenda Mtume salama lakini bado unawapenda watu wa bid'a. Mbona unawapenda maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wanaomzushia, huku unasema unampenda Allah? Kwa hivyo yule umpendaye huwezi kuwapenda maadui zake. Kwa ufupi ndiyo hivyo, huwezi wapenda maadui wa Allah ikiwa wewe unampenda Allah kikweli. Ndo Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanye mayahudi na manasara kuwa ni vipenzi vyenu enyi mlioamini. Na aya pia niliyotangulia kuisoma, Allah anakataza. Lakini cha ajabu siku hizi wengi katika Waislamu utakuta anampenda mtu, lakini ukimwangalia yule anayempenda kidini hakufaa kumpenda yeye, kama wanavyopenda wacheza mipira katika makafiri, mtu akamuingia kabisa katika moyo mpaka hata akilala anamuota, au mwanamuziki akampenda kabisa aliyekuwa sio Muislamu. Imekatazwa katika sheria, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, Waumini wanaambiwa msiwafanye kuwa ni vipenzi vyenu, lakini mtu anagombana na ndugu yake Muislamu kwa sababu ya Ronaldo. Wanagombana Waislamu wawili kwa sababu ya Messi, yule kamtukana Messi, imeamka ugomvi. Au ni Waislamu ati wanawapenda maadui wa Allah mpaka wako tayari hata kugombana wao kwa wao. Hii inakanusha. Sasa ndiyo maana ya kumpenda Allah na mtume wake. Mbona unawapenda tena maadui zake? Hao ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilipo moja katika masahaba Mtume salama anaitwa Hatib bin Abi Balta, iliteremka kwake aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum minal haqq. Enyi mlioamini, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu kuwa ni vipenzi vyenu, msiwapende, hali ya kuwa washai kufuru Qur'ani aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sa masahaba wa Mtume sallam, na zimekuja hadithi mbalimbali zikishuhudia aya hii iliteremka kwa sahaba mmoja aliyekuwa amefanya kitendo kibaya sana katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayefahamika kama Hatib bin Abi Balta. Alionyesha mapenzi yake kwa makafiri, kwa maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa haifai hiyo kwa Muislamu. Muislamu anatakiwa ampende mtu kwa ajili ya Allah na amchukie kwa ajili ya Allah. Hasa Hatib bin Abi Balta yeye alitoa siri za Waislamu. Wakati ilikuwa Mtume salama ashaandaa jeshi kwa ajili ya kwenda kuikomboa Makka kutoka katika mikono ya makafiri, ashaandaa kikosi chake, akatokea mmoja katika wenzake pale, sahaba wa Mtume Muhammad sallam katika wanajeshi, akatoa siri ziende Makka, ziende kwa wale washirikina, waambiwe kwamba Muhammad ashajipanga anakuja kukuvamieni. Sahaba huyo anafanya hivi, alifanya jambo baya sana. Kwa sababu gani? Kule ana ndugu zake ambao bado hawajasilimu, anahofia wasije wakaenda kule wakavamiwa bila wao kujua. Anawapa taarifa, anambia chukueni tahadhari, Muhammad sallam ashajiandaa na jeshi lake, anakuja kuwavamieni. Huu ni usaliti mbaya sana alifanya Hatib bin Abi Balta. Lakini sasa sahaba huyu ni katika wale maswahaba watukufu sana ambao kabla ya hapo alishiriki vita vya Badri. Alikuwa ameshiriki vita vya Badri. Vita vya Badri ni katika vita vitukufu sana, na ndio vita vya kwanza ambavyo viliupa Uislamu izza, nguvu kubwa. Sasa maswahaba walioshiriki vita vya Badri huwa ni maswahaba watukufu sana, na huyu ndo mmoja wao anafanya hivi. Akaandika barua hiyo siku kwa ajili ya kufichua siri, kwa sababu wakati ule hakuna simu, si kwamba labda alituma message WhatsApp akaingia akasema mtume huyo anakuja. Kulikuwa hakuna simu wakati huo. Ameandika barua akampa mwanamke katika washirikina, akampa mwanamke akiwa na farasi yake aikimbize haraka barua hiyo, ujumbe ambao unafichua siri za jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke yule akaificha ile barua akiwa na farasi wake, lakini Mtume Muhammad sallam yeye anapokea habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa Allah huwezi mficha kitu, Allah anaona kila kitu. Hasa Mtume akateremshiwa wahai, Allah akamwambia ile siri kwamba katika nyinyi hapo Hatib bin Abi Balta mwenzenu huyo amewasaliti, ameandika barua akitoa siri za jeshi na imeshaondoka barua hiyo, inakaribia kufika Makka, kwa hivyo itakuwa mbaya sana. Kafanya kitu cha kinafiki kabisa, kawasaliti wenzake, anatoa siri za jeshi. Hii ni kufru, ni ridda. Mtu anaritadi akifanya mtu wa kawaida kama sasa hivi. Na hii katika Hatib bin Abi Balta tutaielezea. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallam baada ya kupokea habari ile akamuita Ali radhiallahu anhu. Ndio katika Sahihi al-Bukhari hadithi hii ikisimuliwa, Ali radhiallahu anhu anasema ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Ana wa Zubair ibn al-Awwam wal Miqdada ibn al-Aswad, akaniagiza mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikiwa mimi na Zubair na Miqdad ibn al-Aswad. Mtume sana sasa akatoa wanajeshi watatu waenda wakamkamata yule mwanamke kabla hajafika Maka na ile barua iende ikarejeshwe ile. Kwa hivyo wakatolewa wanaume, si wanaume waliojaa vifua tu kama wetu ambao wana msingi wowote wa kuonyesha fashion mbele za wanawake, wanaume ambao waliitumia miili yao na mazoezi yao katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuipigania dini ya Allah. Kwa hivyo akatoa wanaume watatu, Ali na Zubair na Miqdad bin al-Aswad, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, wakiwa na farasi zao wakaenda mpaka lile eneo ambao Mtume salama amewaambia alipofika. Mtume akamwambia mkifika hapo mtamkuta yule mwanamke na mtaikamata hiyo barua. Walipofika kweli mpaka kufika pale wakamuona yule pale akiwa na farasi wake akiwa anakimbia anaelekea Maka. Fika wakamzuia, wakamkamata, wakamwambia wewe una barua, si tunajua. Msachi, wakamsachi kote hawaoni barua yoyote. Wakamwambia onyesha barua, akaapa kwamba hana barua yoyote. Sema mimi sina barua yoyote niliyotumwa. Lakini wale wakasema haiwezekani Mtume salama aseme jambo la uongo, lazima huyo atakuwa na barua. Wakamwambia wallahi, usipoonyesha hiyo barua, ima tutakuvua nguo zote au utaonyesha hiyo barua. Chagua kati ya mambo mawili, utaitoa ilipo au tukuvue nguo zote tukusachi hiyo barua. Kabidi ajisalimishe. Sasa ingekuwa hatari hapo, anataka kuua, kuangamiza Waislamu. Kivyo vyote hiyo barua lazima irudi. Kwa hivyo ikabidi asalimu amri. Barua ile akaitoa ikiwa imesongwa katikati ya nywele za mwanamke, katikati ya nywele. Ungeionaje? Barua imefichwa huko, na wanawake wale walikuwa na nywele nyingi. Si kwamba ni kipilipili useme hiyo barua itakaa wapi hapo. Sasa nywele gani inaweza ficha barua? Ni watu walikuwa na nywele kweli, nywele za kisawasawa, kwa maana barua ikisongwa huko ndani haionekani ilivyofichwa. Kwa hivyo wakaikamata ile barua ikarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo bado maswahaba wajui hii kitendo kimetokea vipi. Waliporudi ndio wanakuja kuisoma ile barua, wakiifungua imeandikwa barua hii imetoka kwa Hatib bin Abi Balta. Wakigeuka hivi ni mwenzao yuko pale, na ni sahaba mtukufu kweli kweli, ni mpiganaji maarufu aliyeipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umar akiangalia anaambia huyu ndio kaandika hiyo barua, akatoa siri. Umar radhiallahu anhu ni mtu alikuwa mkali sana kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Mtume Muhammad sallam, da'ni adribu unuqa hadha almunafiq, aambia wacha nimkate shingo, huyu ni munafiki, si muislamu mwenzetu huyu, anatoa siri zetu, anatoa siri za jeshi, nipe ruhusa nimuondoe kichwa huyu. Mtume Umar anamwambia Mtume Muhammad hivyo. Mtume salama akamwambia wacha, usimfanye kitu chochote. Atakutulu rajulan min ahli al-Badr, unataka kumuua mtu alioshiriki vita vya Badr? Inna Allaha ittala ala ahli al-Badr wa qala lahum i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Mtume salama anasema hakika Allah alikuja ile alitokezea, alijitokeza katika watu wa Badri waliokuwa wamepigana vile vita vya mwanzo, wale walioinusuru dini, basi akawaambia nimeshakusameheni madhambi yenu yote, fanyeni muyatakayo. Allah alishawasamehe watu wa Badr. Asa hawezi kuwa munafiki. Lakini Muislamu wa leo akifanya kitendo kama kile anartadi, anahesabika ni murtadi, ameacha Uislamu. Kama wale wanajifanyaga wanafiki nafiki hawaeleweki ni Waislamu au ni vipi. Akikaa hata na watu wasiokuwa Waislamu anausema Uislamu vibaya. Mtu hawi Muislamu kwa njia kama hiyo. Hasa Umar akakatazwa asimfanye chochote, na akaambiwa huyu alishiriki Badri. Watu wa Badri Allah aliwaambia fanyeni muyatakayo nishawasamehe.
Na wakafa aliyekuwa ni Waislamu. Na Hatib bin Abi Balta alieleza kwa nini kafanya hivyo. Kasema, mimi ya Rasulullah sijafanya hivyo eti kwa sababu nataka kurtadi au siupendi Uislamu, lakini ni kwa kuwa ndugu zetu hapa bado wenzetu hapa wana familia zao kule Maka, nilihofia zisije zikaenda kuvamiwa ghafla. Hilo tu ndo nilolihofia basi. Ndo sasa aya ikateremka inayomuonya kwa hicho kitendo alichokifanya. Yaani mapenzi yako yasifikie kwamba wewe ukawapenda maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya Waislamu, hata kama ni ndugu wa karibu. Kwa hivyo ayuha almuslimun, ni juu ya kila Muislamu awe ni mwenye kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallam, lakini pia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuwapenda Waislamu. Na kinyume chake pia iwe hivyo hivyo, mtu achukie kila kinachoabudiwa kinyume na Allah, na mtu achukie ile imani pamoja na watu wake. Kwa maana ukichukia masanamu pia wale waabudu masanamu hufai kuwapenda. Kwa maana kuna baadhi ya watu wako hivyo, yeye anachukia tu ile dini, lakini wale watu wake wa ile dini yeye hana shida kabisa. Ndio maana nikapigia mfano huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuwatahadharisha Waislamu wachunge ni nani wanayempenda na kumweka katika moyo wao. Anasema almar'u ma'a man ahabba yawma alqiyama, mtu siku ya kiyama atafufuliwa na yule aliyokuwa akimpenda duniani. Kila mmoja ataenda na yule aliyokuwa akimpenda duniani, atafufuliwa naye. Kwa maana kama yule uliokuwa ukimpenda ni adui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kafiri, utafufuliwa naye na utakuwa naye siku ya kiyama. Asa wewe piga picha tu, ukifufuliwa kwa mfano na Messi akiwa katika ile hali yake, mnakwenda wapi? Au na Ronaldo umefufuliwa naye, au na Bob Marley umefufuliwa na Bob Marley. Kama wale wanasuka mpaka yale marasta nini kumuiga yule, ni kwa maana anampenda, ndiyo maana anamuiga. Lakini Mtume Muhammad anapendwa kwa mdomo tu na mchele basi, haigwi. Maguo mtu aliyoyavaa hayafanani na Mtume Muhammad, matendo ya mtu hayafanani na ya Mtume Muhammad, ndevu zote kazinyoa, hataki kujifananisha naye. Lakini Bob Marley anamwiga paka nguo alizovaa, viatu, nini, kila kitu. Kwa hivyo atafufuliwa naye yule ampendaye, awe ni kafiri awe ni nani. Anas radhiallahu anhu anasema aliposikia maneno haya akasema, fa ana uhibbu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa arju an akuna ma'ahu yawm alqiyama, basi mimi nampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwa kuwa Mtume kasema kila mtu atafufuliwa na yule aliyokuwa akimpenda, basi mimi nataraji siku ya kiyama nitafufuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Anas yani. Kwa pia sisi Waislamu tukimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikweli, utafufuliwa naye siku ya kiyama. Ukifufuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe mambo yako ni mazuri, lakini ukifufuliwa na hawa jamaa zako wengine itakuwaje? Kwa hivyo lazima mtu aangalie hapo ni nani anayempenda. Kwa hivyo almahabba, umpende Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kuacha yale aliyotukataza, lakini pia mtu ampende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amtii na asizushe, kwa maana kuzusha pia inapingana na mahaba, inapingana na yale mapenzi. Huwezi kuwa unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huku unamzulia mambo ambayo hayamo au hakuyaelekeza au unakiuka mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikafika wakati baada ya aya hizi kuteremka zikiwakataza maswahaba na Waislamu kwa ujumla kuwapenda makafiri au maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka sasa wakawa hata zawadi wanaogopa, kwa sababu baadaye zilikuja kuteremka aya zinazosema La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah anasema baada ya kuwa maswahaba wakaanza kutengana na ndugu zao wale ambao bado hawajasilimu, ambao hata walikuwa hawawapigi vita, hata akileta kitu hawataki. Allah akaambia hapana, Allah hajawakatazeni kuishi nao vizuri na kuwafanyia wema wale ambao hawaipigi vita dini yenu na hawajakutoa katika majumba yenu, hawajakutoeni katika majumba yenu. Allah hajakukatazeni hivyo. Kwa hivyo Allah ameturuhusu kuwafanyia hisani, kuishi nao vizuri na kuwafanyia uadilifu wale ambao hawapigi vita Uislamu wala hawawapigi vita Waislamu na wanaishi na Waislamu kwa wema. Pia Allah akatuamrisha nasi tufanye uadilifu, tufanye uadilifu, tusije tukawafanyia mabaya hali ya kuwa wao hawana ubaya na sisi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mbele akasema, innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Akasema Allah amekukatazeni kuwapenda na kuwanusuru na kuwasaidia wale ambao wanakupigeni vita katika dini yenu na wamekutoeni katika majumba yenu. Hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kakukatazeni kuwafanyia muamala uliokuwa mzuri au kuamiliana nao kwa wema. Kwa hivyo Waislamu, Muislamu anatakiwa awapende hata wale waumini wa dini yake ya Uislamu. Bila hivyo bado shahada yake haijatimia. Kwa maana unaupenda Uislamu lakini Waislamu unawachukia. Kama ilivyo mara nyingi watu wanapendana kwa ajili ya vitu vya kidunia, maslahi nini, hawapendani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah amewasifu wanaopendana kwa ajili yake kwamba siku ya kiyama atawafunika katika kimvuli, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atasema, wako wapi wale waliokuwa wakipendana duniani kwa ajili ya dini yao ya Uislamu? Yaani wewe unampenda Muislamu si kwamba ni kwa kuwa eti anakufaa kwa chochote cha kidunia au ni ndugu yako katika nasabu au labda kuna wema fulani kakufanyia ndiyo maana unampenda. La, lakini unampenda kwa sababu yeye ni Muislamu, kwa sababu ametamka ile la ilaha illa Allah, kwa sababu ni mtu wa sunna, ndicho hicho unachompendea tu basi. Hasa Allah amewasifu sana watu wanaopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sasa ndo maana nikasema mapenzi haya yameondoka. Siku hizi ukiona watu wanampenda mtu basi ujue ni kwa maslahi. Hata kama ni muovu kiasi gani watampenda na watamtetea. Bosi hata afanya machafu ya aina gani, yule tajiri yako, kwa kuwa anakufaa wewe kwa chochote, basi huwezi mchukia kwa ule ubaya wake anaofanya au kwa maasi anayoyafanya. Lakini Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Yaani ikiwa mtu ataiacha dini ya Allah na atamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuiacha dini yake, basi rangi yake, kabila yake, kila kitu chake na mali zake hazitokuwa na thamani yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asisi ndo letu kubwa ni hilo, kabila, mali, ndicho kinatufanya tupendane sisi. Ndiyo maana hata mtu akiwa maskini unaona hana marafiki wengi, marafiki wanamkimbia. Na pale mtu akijaliwa na Allah uwezo, ndo unaona sasa marafiki hao, marafiki ni wengi wakati wa neema. Wakati wa neema ndio marafiki wanakuja mpaka unashangaa, umekuwa na marafiki wengi kweli kweli. Kumbe ni wanafiki tu. Urafiki wao si kwamba wanakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kinachofanya wao wakupende wewe ni yale maslahi ya kidunia, ni kile wanachonufaika nacho, kwa sababu kabla ya hapo wewe ulikuwa si chochote si lolote. Hasa ndivyo ilivyokuwa kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa wakithaminiana kwa ajili ya ile imani yao, ile imani ile Muislamu halali mwenzake akiwa hana kitu.
Kama Mtume salama anasema muumini na muumini mwenzake, Muislamu na Muislamu mwenzake ni kama kiwiliwili kimoja, ni kama mwili mmoja. Kidole kikiumia, mwili mzima unakesha kwa maumivu. Wewe huwezi umia kidole alafu wewe ukalala ukasema ah, si ni kidole hicho hakinihusu mimi. Kidole kikiumia, mwili mzima unakesha kwa maumivu. Ndio mfano wa Muislamu na Muislamu mwenzake, ni kama mwili mmoja. Wanathamaniana kwa sababu ya imani yao. Thamani yao kubwa ni kwa sababu ya ile imani yao. Imani ikiondoka, thamani ya mtu inaondoka kabisa. Thamani yetu ipo katika imani yetu, si katika kabila zetu. Kwa hivyo awe atakayekuwa na mtu, hata awe na uzuri wa aina gani, hata awe na rangi ya aina gani, haiwezi mfaa chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa atapoteza imani ya Uislamu, kama ilivyo kwa kina Abu Jahal, kina Abu Lahab. Hao walikuwa ni Waarabu na wao walikuwa ni weupe kabisa. Au Firaun. Firaun inavyoelezwa katika tarehe ni kwamba yeye alikuwa ni mtu mweupe sana, ni mtu mwenye ngozi nzuri kweli kweli, lakini siku ya Kiyama yeye atakuwa wapi? Kina Abu Lahab watakuwa wapi? Pamoja na kuwa na kabila zao ni nzuri na rangi zao ni nzuri, lakini watakuwa ni kuni za Jahannam, zitakuwa kuni za moto siku ya Kiyama, pamoja na rangi zao kuwa ni nzuri. Kwa kuwa imani ile ya kweli ya haki wameipoteza, basi hawana thamani yoyote ile mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hilo ni sharti la tano katika sharti za la ilaha illa Allah, almahabbatu almunafiyatu lilbughdhi, kumpenda Allah na mtume wake, ambako kunajitenga na kuchukia. Mtu akichukia chochote kile alichokiamrisha Allah au sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hawi Muislamu. Kwa mfano, mtu ikawa labda katika Qur'ani kuna mambo hayapendi yaliyozungumzwa mle ndani, kuna aya hazipendi kabisa, kama ilivyo baadhi ya wanawake kwa ile kuchukia ule ukewenza, wanasema ile aya inayozungumza masala ya kuwa mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne, ningekuwa na uwezo ningeifuta mimi ile aya. Wanasema hivyo baadhi ya wanawake, kwa maana haipendi ile aya ile. Sasa kuichukia ni jambo ambalo linaweza kukutoa katika Uislamu, kuchukia chochote kile alichokiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au Muislamu mwanaume ameamrishwa afuge ndevu, lakini anazichukia kweli kweli. Mimi nachukia sana madevu haya, siyapendi. Hii ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiko kumpenda Allah, lazima uzipende sheria zake. Kwa hivyo hata mwanamke iwe ni wivu tu wa kawaida, lakini asifikie kuchukia ile sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So hata wanawake wa kiswahaba walikuwa wana huo wivu wa kawaida ambao upo, lakini sheria itabakia pale pale, sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima kila mmoja aipende na airidhie kutoka katika moyo, hata kama wewe unaiona ni ngumu. Japokuwa sasa masala haya hawapendi wanawake kuyasikia, lakini sasa ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafanyaje? Hautakiwi kuchukia. Ukichukia utahesabika wewe umekosa hichi kigezo na hili sharti la kumpenda Allah na mtume wake. Kwa maana lazima uyaridhie yale yote yaliyozungumzwa na Qur'an. Au katika masala ya mirathi, katika kurithi, mtu akawa hapendi vile Uislamu ulivyopangilia ile mirathi kwamba huyu arithi hichi arithi hichi. Kwa mfano, mwanaume anapata zaidi ya mwanamke katika mirathi. Mtoto wa kiume na wa kike katika Uislamu, basi mwanaume anapata zaidi kuliko mwanamke, wakiwa wanarithi mali za mzazi baada ya yeye kufa. Mtoto wa kiume anapata nyingi kuliko msichana. Ndivyo Uislamu ulivyopangilia, na ni sheria ya Allah, na unatakiwa uipende na uiridhie, ndio kumpenda Allah. Lakini ukaona mimi sikubaliani naye, bora niende kwa mahakamani huko nikashtaki nipate sawa kwa sawa na kaka, na kama vile alivyopata kakaangu msichana huyo, na mimi nipate hivyo hivyo. Kwa maana haipendi hii sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa leo tutaishia katika sharti hili moja tu la ambalo ni almahabba, kuipenda Mwenye kutamka neno hili ampende Allah na mtume wake na aipende dini ya Uislamu na awapende pia Waislamu na awe tayari kuwanusuru na kuwatetea, asifanye kinyume chake, asifanye kinyume chake. Na hiyo ndiyo alwala walbara, kupenda Uislamu na Waislamu na kuunusuru, lakini pia na kuuchukia ushirikina na washirikina. Walbaraatu minashirki wa ahli, uchukie ushirikina na wale washirikina pia uwachukie. Si uchukie shirki peke yake, pia hata wale wanaofanya hiyo shirki uwachukie pia. Si uchukie ushirikina lakini washirikina unakula nao, unacheka nao, ni marafiki zako. Ukiuchukia ushirikina na wale washirikina wanaofanya huo ushirikina pia uwachukie. Kwa maana ukiachukia masanamu uwachukie na wale waabudu masanamu. Na ukiupenda Uislamu umeipenda dini, ukiipenda dini ya Allah uwapende pia na wale wanaofuata dini ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo uchukie shirki na watu wake na uipige vita na uupende Uislamu na watu wake, na uwe tayari kuinusuru dini ya Allah na kuwanusuru pia Waislamu wanaoifuata dini ile. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.